Yemana alayende Esia design kakimea kumea Slim I
Ambusi de Rasta aya. Teke teke.
Yes, Mbusi.
imefika ile gidhaa sasa.
Yes, kama kawaida kumwaya mtama, wacha tusikie sasa kama kuna siri hapa ya kutoboka.
Kama kuna siri ya kushangaza
Yes, wacha tupate kuelewa. Ukiona namba kaa hii,
hii inakaa ni
hii ni namba ya siri.
oh yeah.
Namba za siri nazijua vizuri kwa umbali, unaangalia nambari tu, namba imekomaa komaa. Ndio ni namba ya siri.
Uko nako ka feeling, unaona hii ni siri.
Namba ikianza na 0722, namba imekomaa hii, siri lazima iku.
Huyo si wa juzi.
Juzi UC01.
Yes.
Yes, Radio Jambo vipi?
Poa sana Rasta, pembeni ya Rasta vipi?
Tempo ya Rasta Mbusi na Lion Teketeke. Naona unataka kutoboa siri.
Nataka kutoboa siri mtu wangu, kuna siri niko naye hapa, lazima nitoboe leo.
Haya, uwanja ndio huu basi, kuku wako tayari kungoja umwae mtama.
Bas, easy of design.
Toboa.
Sasa mimi mazee niko na janda yangu huwa mimi nafanya ya messenger, waelewa?
Ehe.
Au huwa mimi nafanya ofisi fulani, natumwa napeleka documents mahali mahali, nimeshatumwa tu nichukue.
Kweli, kweli.
Ona. Sasa ili hapa nikatumwa na mbabe fulani pale town nipeleke documents upande wa fedha kwa boma ya mzee fulani hapo. Kufika pale nikapata tortoise fulani ambaye yani huyo mzee nilikuwa nampelekea documents ni uncle wake alikuwa huko. So kuniona nilikuwa nimepeleka documents zangu pale, nimetumwa na nilikuwa nimepiga luku kidesign. Nikakuja nikajuana naye, nikabonga bonga naye, unaona ile kujuana sasa. Mimi kuna siku nilikuwa napeleka documents pale kwake na kuna huyu mzee mzito huyu hustler alikuwa huko. So mwenye boma akatuambia iwapo mnakuja mpige luku, unaona
Hebu ngoja kidogo, umetupotea.
Mtu wangu sasa, hii ni majigambo gani hii?
Hii ni siri ama ni majigambo?
Kwani luku na nini inakujia wapi?
ndo siri inakuja, ndo siri inakuja.
Sasa hatutaki kugoja siri, tupe siri.
Tumeingoja sana.
Siri ni
Tupe tu siri direct.
Siri ni hivi, siri ni hivi. Wakati nilifika pale nikiwa nimepiga luku, baadaye nikaongea, nimeshajuana naye, nikamwambia nafanya kwa ule mzee hustler, waelewa. So hivyo ndo tumejuana naye, yeye anajuanga mimi napiga kazi kwa ile ofisi yake, lakini nataka nimtopolee tu siri, nimwambie mimi sifanyangi pale, mimi ni messenger, huwa mimi napeleka documents. Juu yeye ashaenda distance nyingine refu sana, yeye anafikiria oh, mimi mzee nafanya kwa ile ofisi nyingine kubwa nini nini hivyo, mpaka anapata
Huyu ni nani una? Hebu ngoja kidogo, unajua umetupoteza.
yaani wewe sasa, wewe mahali
yeah
ulitumwa kwa Sonko kupeleka documents, ukapata mtoto wa Sonko
document, nilikuwa napeleka ma document nikapata ni angle yake, yani
Hebu ngoja kidogo, ulitumwa kupeleka documents kwa sonko fulani,
ndio hivyo hivyo,
ukapata huyu mtoto ni
anaita huyu Sonko anko.
ndio hivyo sasa.
huyu sonko ni huyu hustler.
Si Asla, Asla alikuwa pale like ni kama ni mabeshte tu,
Huyo hustler pia alikuwa amekuja pale na wheelbarrow mdogo.
alikuwa amekuja tu huko kidesign. Sasa ile siku tulipatana huko akaniona ni tumesalamiana, tulipofika pale tukapata ile chance kidogo kusalamiana salamiana hivyo.
Sasa
Ukisalimia hustler, sasa huyu mtoto akaona umesalimia hustler akafikiria unafanya na hustler job, unafanyia hustler job.
Na mimi yani vile nilikuja nikajiintroduce kwake toto, nikamwambia nafanya kwa Hustler. Ushaelewa sasa?
Oh, ushapata.
oh, sasa si ungesema hivi sasa.
Kwa hivyo ulisema, uliambia, ulidanganya mtoto ati wewe ni PA wa hustler.
Si ndio hiyo sasa ushapata. Sasa mtoto amepigia marafiki zake, amepigia sijui jamii yake, anaambia ashapata mtu wako kwa Hustler huko nini nini kitu kaa hiyo, unaona?
Wewe ndio PA wa hustler, wewe ndio unasaidiana kudistribute ma Ehe.
Ai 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 ya guy wheelbarrow
Unapata toto hizo amepiga miles zingine za mbali, lakini mimi tu ni messenger, hata si huko kwa ofisi ya Hustler, mimi tu ni messenger wa jamaa mwingine tofauti kabisa.
Kwani hii luku ulikuwa umepiga mpaka akaona wewe ni PA wa hustler, ilikuwa luku inakaaje?
niluku
Hii huko ilikuwa huyu msee mwenye nilikuwa napelekea documents, yeye akasema ako na mgeni mkubwa sana, so lazima tukue luku vizuri. Sasa hiyo siku nimenyonga ni nini hiyo, nimeshine yani design yani.
Oh.
enyewe
Na hustler mshaionana kutoka hiyo siku ama ni hivyo tu ilishanga?
nayo
Tuonane wapi? Na sisi tulipatana tu hapo, hata wakati alinipata nikizungumza na Hustler hapo, mimi nilikuwa naeleza zangu, yani nilikuwa najieleza tu zangu.
Hata unataka kuniambia hata wheelbarrow hukupata?
Hata wheelbarrow, hata gurudumu yake mimi sikupata.
Kwani ilikuwa lini? Ilikuwa hii mwaka ama mwaka jana?
Juzi imeisha tu miezi ngapi? Miezi mbili. Ilikuwa mwezi wa 8.
Na sasa
Mwezi wa 8.
BBI ilikuwa imelaunchiwa
bado mwezi wa 8.
Hapana, ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 oe.
Na sasa we mlikuwa mnachapiana nini na Hustler hapo?
Hii.
Ama ni picha tu ulikuwa unapigwa?
Vile tu yeye alikuwa hapo amesalamia salamia watu wenye walikuwa wako compound nini nini. Sasa mimi ndio hiyo design naingia.
Ulimsalimia kwa mkono?
Tulisalamiana tu kidogo.
Alikufinya mkono vile alifinya governor?
Hapo ni finya, lakini tulisalamiana.
Oh.
Wewe ukaona hapa ndio sasa, hapa ndio mpenyo imefika.
Sasa tobolea huyu mrembo basi, mwambie labda anakusikia saa hizi akiwa huko hiyo area ya Mabazuu.
Sio labda hata ni mimi nilimwambia tu nini, manake nilikuwa nataka nimtokolee hii siri leo.
Oh.
Mtobole.
Sasa Magi kutoka Fedha, ni mimi Freddy, nilikwambia huwa mimi nadunga kazi kwa Hustler. Kazi yangu ni ya messenger, mimi sifanyi kwa Hustler. Ile siku tulipatana pale tu ilikuwa tu coincidence. Mimi ni just a messenger kwa ofisi fulani na nilikuwa naletea angle yako tuka ma documents. Ndio hivyo hivyo, siri ndio hiyo. Shafika.
Huyu Magi anaishi fedha.
Yeah, anaishi Fedha tu bado.
Hii fedha moja najua huku fedha Embakasi huku.
Hapo kazi tu hapo.
Huyo si sonko sana, huyo ni anaweza deal na wewe tu na umessenger. Kicheza kaa wewe.
Mtu wa fedha si mtu anaweza kutishia.
Mimi nafikiria unatuambia mtu wa Karen Muthaiga huko house number 21.
Yeah. Lavington,
Lavington, Karen.
Runda.
Lakini pale ukiingia ingia huko ndani utapata kuna mabate pia wanaishi huko ndani.
Wapi fedha?
Wanaishi
Hii fedha moja hii. Hii fedha tumepitia chuma.
mabate kwa zile, yani
Uko sure anaishi fedha ama pipeline?
ni fedha.
Ama Tasia?
Fedha estate.
Ulienda kwake?
Yeah, nilikuwa nimeenda kwake, maana yake nilikuwa nachukua tu document nimetumwa kutoka pale kwa ofisi yani.
Oh.
Hai, sawa sawa, ishatoboka basi brother.
Siri ishafika, maana yake nilimwambia tune in.
Haya, chonjo, acha sasa utatueleza baadaye.
Nitaeleza vile kutaenda.
Tutarevisit tu tujue kama ishatoboka ama bado.
Wewe ni PA wa DA.
Hapo sawa Raston.
Wewe ni PA wa DP.
Sawa.